Waswahili wana msemo wao unaosema kwamba akili ni nywele, kila mtu ana zake. Leo nakuletea simulizi inayomuhusu dada yetu Sabrina, dada mrembo sana aliyezaliwa katika familia ya kawaida kabisa. Sabrina bwana amebahatika kuolewa na kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Musa. Musa amezaliwa katika familia ya kifahari sana. Musa kwao wamezaliwa wanne, yeye peke yake ndiyo mtoto wa kiume. Hivyo baba yake na mama yake walimwamini Musa kumwachia mali zote kwa ajili ya usimamizi, kwani familia ya kina Musa ni familia tajiri mno, ina kipato kikubwa sana kabisa. Basi Musa katika pitapita zake huko katika maisha yake na biashara zake huko Kariakoo, katika maduka yake ya simu na maduka ya kuuza vifaa kama friji na kadhalika, alikutana na binti Sabrina ambaye anatoka katika maisha ya kawaida kabisa, pangu pakavu. Basi Musa alitokea kumpenda Sabrina. Musa ni mvulana mdogo sana mwenye umri wa miaka 30, lakini Sabrina ni msichana mdogo pia mwenye umri wa miaka 24. Basi Musa alitokea kumpenda Sabrina na kuanzisha mahusiano naye, na hakuchukua muda mrefu sana Musa aliamua kufunga ndoa na Sabrina. Ndoa hiyo ilifana sana kwa sababu ndoa yote waligharamia wazazi wake na Musa, kwani Musa ndiye aliyekuwa mvulana pekee katika familia ya watoto wanne ambaye mama yake na baba yake walijivunia kuwa na mtoto wa kiume aitwaye Musa. Lakini Sabrina pia katika familia yao yeye ndiyo wa mwisho kuzaliwa. Wamezaliwa watatu, hivyo ana kaka yake, dada yake, yeye ni wa mwisho. Basi ndoa ilifana na akaendelea na maisha yao kama kawaida. Rafiki zake na Sabrina waliandaa sare nzuri siku ya harusi. Walivaa vijola kama ilivyo ada kwa wakina dada, na walienjoy sana, kwani gharama zote aligharamikia Musa, kwani Musa alikuwa na kipato cha kutosha kufanya hivyo. Basi Sabrina akaendelea na maisha yake na Musa. Sabrina baada ya kumaliza saba alikabidhiwa gari nzuri ya kifahari aina ya Benzi ya kisasa kabisa. Wakati huo Musa alipomkabidhi mkewe Sabrina aina ya Benzi, Sabrina alienjoy sana na kujikuta kwamba anafurahi kuondokana na maisha duni kabisa. Musa maisha yao yalikuwa makubwa, hivyo kumpa mkewe Benzi ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Basi maisha yakaendelea. Lakini siku moja Musa akamwaga mkewe Sabrina kwamba ninaelekea zangu Dubai kufuata biashara, hivyo nitatumia kama wiki moja. Basi Sabrina akamkubalia mume wake na akamwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu ampeleke salama na amrudishe salama usalimini. Hayo ndiyo yalikuwa maombi ya Sabrina kwa mumewe Musa. Basi Musa akasafiri. Siku inayofuata rafiki zake na Sabrina waliokuwa wakikaa mtaa mmoja walimpigia simu Sabrina kwamba wanataka waje kumtembelea. Sabrina hakusita kwa hilo kwa sababu walikuwa ni rafiki zake waliomwonyesha ushirikiano mkubwa sana katika ndoa yake na ni rafiki zake wa karibu mno.
Basi walikuwa marafiki watatu. Sabrina akawaelekeza, wakapanda gari mpaka wakafika huko Mikocheni. Yaani kulikuwa ni jumba la kifahari sana aliyekuwa akiishi Sabrina. Walipofika maeneo ambayo Sabrina aliwaelekeza, wakaulizia na kufika wakamkuta mlinzi getini. Walivyomuuliza akawaambia Sabrina yupo, lakini yuko ndani amelala, labda nimpigie simu muongee naye. Basi yule mlinzi akampigia simu Sabrina na Sabrina akaamka na kutoka nje na kuwashangilia sana kwa furaha na kukumbatiana na mashoga wake hao waliotoka mtaani kwao kwenda kumtembelea Sabrina. Sabrina alifurahi sana, aliwakaribisha nyumbani na aliwapeleka sebuleni na kuwauliza vinywaji wanavyovihitaji. Basi kila mmoja aliagiza kwa nafasi yake na kile ambacho yeye alikuwa akikihitaji zaidi. Basi Sabrina akawatengea vinywaji vyao ambavyo kila mmoja alikuwa anakihitaji, wanakunywa huku stori zinaendelea. Rafiki yake mmoja na Sabrina akamwambia Sabrina, mimi bwana sikuwepo siku ya harusi, lakini hawa wenzangu waliokuwepo waliniambia harusi ni pambe mno, ilinoga sana shoga yetu. Sasa kikubwa tu nataka nione tu picha ya shemeji yetu ili nami nimjue, kwani sisi ni wanadamu bwana. Sabrina akacheka sana na kufurahi na shoga zake. Kama ambavyo unavyojua wasichana wakikutana pamoja mambo yanakuwa mengi sana. Basi Sabrina akatoa albamu na kumwonyesha picha za shemeji yao, na wale wengine pia wakawa wanamwangalia yule shemeji yao katika picha, kwani alipiga picha sehemu zingine akiwa nje ya nchi katika mitikasi yake ya kimaisha. Basi yule dada ambaye alisema hakuwepo siku ya harusi alifurahishwa sana na mwonekano wa shemeji yake. Alimsifia mbele ya Sabrina, kumwambia Sabrina, mume umepata, ana kila kitu. Kwanza ni handsome, lakini pili ana mali. Leo hii unaishi jumba la kifahari kama hili, jumba ambalo mama yako hajawahi kuishi. Hata sisi hatuna ndoto ya kuja kuishi hata siku moja katika nyumba kama hii. Hivyo Sabrina, umebahatika, unapaswa umshukuru sana Mungu wako. Basi wote wakashangilia na kucheka kama ilivyo ada kwa wasichana. Ehe, aro. Hilo ndilo lilikuwa cheko lao la pamoja, na wakaanza kuzungumza maneno yao ya kisichana, pambe mume pambe, kama kawaida yao. Basi baada ya Sabrina kuwatengea juisi hiyo na kadhalika, Sabrina aliwaomba dakika 30 tu ili akawaandalie msosi, kwani kila kitu kipo ndani ya friji. Basi wale mashoga zake wakamwambia, shoga yetu Sabrina, bora tuje kukusaidia tu kupika, kwani kuna gesi na kila kitu. Tunataka tuone mavitu yako hapa ya mumeo, hasa katika upishi. Basi Sabrina akawachukua mashoga zake na kuwapeleka kitchen, yaani kule jikoni. Wakaanza kupika chakula kizuri. Akifunua friji hili anatoa kuku, akifunua sehemu nyingine anatoa samaki, sehemu nyingine anatoa nyama ya ng'ombe, na sehemu nyingine hutoa firigisi tupu na nyanyanyanya, mahoho na kadhalika. Kama unavyojua tu mambo ya jikoni yanavyokuwa, hasa kwa watu wenye kipato kikubwa. Basi mashoga zake Sabrina walishtuka sana na kuona maajabu makubwa juu ya jiko la Sabrina lililosheheni kila kinachohitajika katika chakula. Basi wale walifurahishwa sana na kumwambia Sabrina, mwanamume huyu ana kipato kikubwa, alafu ni handsome, hivyo unatakiwa uwe makini naye sana.
Basi walivyomaliza chakula kukipika, wakaenda wenyewe, kwa kuwa mume alikuwa amesafiri, basi wakajiachia tu pale na kina Sabrina wakaanza kula chakula kile huku wakipiga stori za kimaisha kama walivyokuwa wakiishi zamani kabla ya ndoa ya Sabrina. Basi mmoja wa wale marafiki wa Sabrina akamwambia Sabrina, shoga yangu, nina jambo nataka nikushauri. Sabrina akasikiliza kwa makini sana, kumwambia ndiyo na kusikiliza shoga yangu, nipe ubuyu hasa au nifunde hasa kungwi wangu, nijue nini cha kufanya. Basi wakaanza kucheka. Baada ya hapo akamwambia jambo moja, Sabrina, huyu mwanamume ni mzuri, yani ni handsome. Alafu yake huyu mwanamume ana kipato kikubwa na familia yake ina kipato. Hivyo basi unachotakiwa kukifanya shoga yangu, huyu lazima umwendee maeneo ukamfunge, yani umpe dawa hasa asiwaze hata mwanamke mwingine na akupende wewe mpaka ipindukie. Sabrina akampa mkono shoga wake kwa kupiga kofi, yaani kwamba maneno aliyosema ni maneno kuntu. Sabrina na mashoga zake wakacheka sana na wakasema, shogangu, hilo nalo ni neno. Basi Sabrina akamwambia yule shoga yake, mimi jamani, sina ninalolijua kuhusu mambo hayo. Naona mwenzangu wewe ulionipa ushauri utakuwa kidogo una uzoefu juu ya hayo mambo. Hivyo naomba unipeleke maeneo ambayo unahisi nikienda kwa babu huyo nikafanya jambo langu, basi nitamshika na atasikia kila ninachokitaka mimi akifanye, na asitamani mwanamke mwingine yeyote zidi yangu. Basi yule rafiki yake mmoja na Sabrina na wale wengine wakaunga mkono, wakasema usijali, kwa sababu shemeji kasafiri, basi kesho tu hapa wewe mpigie simu kana kwamba unakwenda kwenye jambo lolote lile, ili mradi nikupeleke kwa babu yangu mmoja huko maeneo ya Morogoro, ila tutatoka hapa alfajiri na tutarudi siku hiyo hiyo. Basi Sabrina akajipanga, kwa kuwa alikuwa na pesa tayari, anaachiwaga na mume wake pesa nyingi sana. Basi Sabrina akajiandaa na akamwaga mume wake kwa uzuri tu, na mumewe akamwambia hakuna shida, kwani mumewe alikuwa anamwamini Sabrina, hana tabia za michapuko, na yeye pia Sabrina humwamini mume wake na umpenda sana. Basi wakaanza safari yao kutoka asubuhi na gari ya Sabrina kuelekea Morogoro. Sabrina alijaza mafuta ya kutosha tu, wakaelekea huko Morogoro mpaka wakafika kwa huyo babu ajulikanaye kwa jina la Babu Jamvi. Babu Jamvi bwana alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo ya kienyeji, hasa alikuwa fundi mkubwa sana wa kudhibiti mambo ya ndoa, yaani ni mtaalamu sana wa mambo ya limbwata. Basi walipofika pale, yule mwenyeji wa Sabrina aliyemwelekeza kwa babu yule, Babu Jamvi, akaanza kumwambia, babu, nimekuja, huyu shoga yangu mume wake yuko vizuri hasa, kwanza ni handsome, la pili ana kipato kikubwa sana, hivyo nataka umtengeneze yule mwanamume ampende sana na asiwaze kuchapuka hata kidogo, na kingine kila anachomwambia basi amsikilize, na hivyo ndicho tunachokitaka sisi, na ampende mahaba na mahaba. Babu akamwambia ni kazi rahisi sana. Je, mmekuja na pesa ya kutosha? Sabrina akaambia pesa kwangu si tatizo, nimekuja na hela nzuri tu na kusikiliza babu. Babu akamwambia naomba mkanitafutie kondoo mweupe, alafu mnitafutie na mbuzi wa kawaida wadogo wadogo watatu. Sabrina akaambia mimi sitoweza, ila kama kuna gharama yote inahitajika unaweza ukanambia. Babu akasema nitafutie kama 200,000 hapo.
Sabrina akafungua waleti yake akatoa shilingi 200,000 akampa babu, akatuma watu wa pale wakamtafutia vifaa hivyo kwa haraka. Mbuzi watatu wadogo wadogo kabisa waliozaliwa bado wananyonya na pamoja na kondoo. Basi mambo yakaenda kama ilivyo, wakaletwa pale kondoo yule pamoja na vile vibuzi vidogodogo kwa ajili ya kazi ya Sabrina, yani kumtengeneza mumewe na Sabrina. Mashoga zake wamekaa pembeni wanaangalia mchezo unavyoendelea. Nini sasa kinaendelea hapo? Na kuomba nikukumbushe jambo moja tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia channel yangu, na kuomba usisahau kukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapoziupload. Basi babu akachukua yule kondoo pamoja na wale mbuzi wadogodogo, akachinja, akafanya kile ambacho yanaweza, akawaita pale, akachukua damu ya kondoo akamwambia Sabrina anywe kidogo, kutokana amechanganya na mambo yake. Kisha akamtengenezea dawa Sabrina, akamwambia mumeo yupo? Akamwambia hapana, mume wangu amesafiri. Akamwambia basi vizuri, naomba atakaporudi hii dawa ninayokupa, siku ambayo atakwambia anarudi, basi tengeneza chakula kizuri, hii ikoroge katika mchuzi. Kama utakuwa unapika wali, basi kabla hujatia mchele, basi pia ikoroge humo. Basi Sabrina akamsikiliza yule mganga aitwaye Babu Jamvi, mtaalamu wa mambo ya limbwata. Basi wale mashoga zake wakawa wanasikiliza pale, huku wakibonyezana wakisema, huyu babu pambe. Akitoka nje wanazungumza, babu pambe, we acha tu nakwambia Sabrina, mambo yatakuwa mambo. Basi kama kawaida ilivyo ada ya wadada, wakikutana hushikana masikio hivyo. Basi Sabrina akatengenezwa dawa ile. Baada ya hapo akampatia babu shilingi 300,000. Babu alishtuka sana, kwani mara nyingi hutumia dawa zake shilingi 50,000, 60 na 70. Hivyo Sabrina alimpa 300,000 ukijumlisha na ile 200,000 alionunulia vichinjo vile, yani ile mifugo kondoo na vibuzi vidogo, imefikia karibu 500,000. Achilia mbali pesa ya mafuta kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Sabrina kwake ilikuwa si tatizo hilo, kwani mume wake alikuwa na pesa nyingi na alikuwa mfanya biashara na mtoto wa pekee wa kiume kwa mama yake na baba yake ambao walikuwa na kipato kikubwa sana. Basi maisha yakaendelea. Sabrina akachukua mashoga zake wakarudi Dar na akawapeleka kila mmoja nyumbani kwake, kisha yeye akarudi nyumbani. Baada ya siku 3 hivi mume wake akampigia simu kwamba niko airport, sasa narudi, naomba uniandalie ugali na uniandalie mchuzi ili nije kula, kwani nina hamu ya chakula chako mke wangu. Sabrina alifurahi sana, akamwambia usijali mume wangu, utakapofika tu utakuta chakula tayari nimekwisha kuandalia. Basi kama kawaida yule Sabrina akaingia kitchen pale, yaani jikoni, akaandaa msosi wake vizuri na akamtengea katika hotpot pale, akaweka katika dining room, kisha akaenda chooni, yaani bafuni, akakoga na kujiandaa vizuri kama ilivyo ada kwa watu wa pwani. Mumeo akirudi, kwa hasa kwa wanawake, basi hujiandaa vizuri ili mume wake anapomkuta awe msafi na kumtamanisha mumewe kwa ajili ya haki zake zote za kimsingi. Basi kama kawaida, mara kidogo mumewe na Sabrina akawasili na kupiga oni katika geti lile, na mlinzi kufungua geti na mumewe kuingia na gari yake na kupaki. Basi alivyoshuka katika gari akaingia Sabrina. Sabrina akampokea kwa bashasha na kumkumbatia mumewe, kwani ukweli wa dhati kabisa Sabrina alikuwa anampenda sana mume wake, na vivyo hivyo mumewe alikuwa anampenda sana Sabrina, yaani tunasema wanapendana. Basi mambo yakaendelea kama kawaida. Akaenda kukoga yule mvulana, alivyotoka akawa anakula pale. Sabrina alikuwa amelelewa vizuri sana kwa malezi.
Basi alikuwa anamsubiria mume wake akila, anapokula, anapokohoa basi humwambia pole mume wangu. Anapotaka maji basi hummiminia yeye na sio mumewe kuinua mkono wake na kubeba jagi. Hayo ndiyo yalikuwa mambo ya Sabrina. Basi mume wake alipagawa zaidi. Sasa kumbuka, kile chakula alichokuwa nakula mumewe na Sabrina kilikuwa na dawa za yule aliopewa na mzee kutoka Morogoro aitwaye Babu Jamvi. Hivyo akachanganya mule kama alivyoagizwa. Basi yule mwanamume akaufagia ugali wote na mboga zile kara safi kabisa, akanywa na maji yake ya kunywa na akaomba kupumzika kutokana na uchovu wa safari. Basi Sabrina kama kawaida. Ikapita siku kadhaa kama mbili tatu hivi, Sabrina akafanyiwa surprise kubwa sana na mumewe. Akanunuliwa gari nyingine nzuri aina ya Aria new model inayogharimu kama milioni 200 hivi ama na 50. Akakabidhiwa kwa surprise kubwa sana na kupewa funguo, na ile gari ndogo ikawekwa pembeni kupakiwa pale. Lakini si hivyo tu, aliyemfanyia shopping moja ya hatari sana iliyogharimu karibu milioni 80 ya Dubai, alimletea zile nguo na kumfanyia surprise kubwa kabisa. Basi yule Sabrina alienjoy sana katika ndoa yake kwa sababu walikuwa wote kwa pamoja wanapendana. Basi kadri siku zilivyokuwa zikienda, ile limbwata ilikuwa ikifanya kazi kwa yule, na alijikuta anashindwa kufanya kazi yule mwanamume. Akikaa kidogo humwaza sana Sabrina, na mara kwa siku huenda akarudi nyumbani hata mara mbili ili apate haki yake ya ndoa na kuwa na amani zaidi kuliko akiwa kazini. Basi mwanamume huyo alianza kubadilika kwa upendo zaidi na zaidi. Kweli Babu Jamvi alifanya vyombo vya hatari sana kiasi kwamba mapenzi yalizidi mara 4 zaidi ya mara kwanza. Sabrina hali ile ilimfurahisha sana na kuona sasa nilichoshauriwa na mashoga zangu ni jambo sahihi lenye manufaa kwangu. Basi maisha yakaendelea. Mara kidogo yule mwanamume akamwaga tena Sabrina kwamba anataka kuelekea huko Katari, kuna mzigo anataka ufate, ila atakaa siku 4 hivi then atarudi. Basi Sabrina akamwaga mumewe kwa amani kabisa. Ndoa ilikuwa na furaha na bashasha kubwa, na kila pande zote za mke na mume zilikuwa zikiishi kwa amani, kwa kuwa familia ya kina mumewe na Sabrina ilikuwa ni familia yenye kipato kizuri kabisa. Basi mambo yakaendelea kama yalivyo. Mwanamume yule akasafiri na kuondoka. Sabrina siku inayofuata akawapigia simu mashoga zake kama kawaida. Wakaja wakaanza kutia stori za kazi ya limbwata aliyefanya Babu Jamvi. Akawaambia yule babu anatisha sana, mmeona gari yangu mpya hii, mmeona shopping. Basi Sabrina aliwachukua mpaka sehemu inapolala magari, akawaonyesha funguo za gari yake mpya iliyonunuliwa karibu milioni 200 na something hivi. Lakini Sabrina haijatosha hapo, aliwapeleka katika chumba chenye kabati za nguo. Alionyesha nguo zilizoletwa kwa mazawadi kutoka Dubai, zilikuwa ni nguo za gharama kama ya milioni 80 hivi. Basi wale mashoga zake wakasema naam, huyo ndio mambo ya Babu Jamvi hayo. Mashoga zake wakafurahi sana, ingawa baadhi yao moyoni wakawa wanamuonea gere na kijicho, kama unavyojua binadamu tulivyo, kwamba mwenzio akipata unahisi kana kwamba amekupita, lakini hiyo haikuwa sana kabisa. Lakini kama mioyo ilivyo ya kibinadamu nayo huwaza pia, kwani kila mtu hupenda vizuri. Basi maisha yakaendelea hivyo, na wakapanga mpango kurudi tena kwa Babu Jamvi. Lakini yule shoga yake na Sabrina akamshauri tena Sabrina, akamwambia limbwata hii shoga yangu haitoshi, inabidi sasa tukampe ya kibabe ili akija akujengee nyumba zako mwenyewe hata 5 6. Sabrina akaona ni kweli, kwani ya kama ya kwanza ndio hivi, je ya pili itakuwaje? Basi Sabrina akasema wala si razi damu. Akapanga safari na shoga zake Siku hiyo akuaga, alimwaga mumewe kwamba anakwenda kwa mama yake kutembea. Hivyo alimpanga mama yake na wakaenda safari ya Morogoro, ili ikitokea mumewe akimpigia mama yake basi amwambie alikuwepo tu hapa, ila nimemwagiza sehemu fulani. Basi waliyapanga vizuri na Sabrina akaelekea huko Morogoro kwa Babu Jamvi, babu ambaye mtaalamu sana wa mambo ya limbwata. Basi kufika kule wakampa maelezo yote babu. Babu alifurahi sana na kusema karibuni sana wajukuu zangu. Lakini Sabrina akamwambia babu, mimi nataka niongeze zaidi kama mashoga zangu wanavyonishauri, niongeze zaidi na zaidi, ili mradi yani awe kwangu asikii lolote. Babu akamwambia kitu kimoja, hili nilolifanya ni kubwa sana Sabrina. Nadhani upendo kadri siku zinavyokwenda ndizo upendo utakavyoendelea. Kama unalitaka la zaidi, wala mimi sina tatizo, kwa sababu hii mimi ni kazi yangu, lakini kwa ile nilokupa si mbaya. Sabrina akasema hapana babu. Kwanza akachukua milioni 1 Sabrina akamkabidhi babu kama pongezi, lakini pia akamwambia babu, unifanyie kikubwa zaidi ya kile ulichokuwa ukikifanya. Hapo ndipo mambo yalipoanza. Basi babu akafanya alichokuwa akikifanya pale, akaagiza kuku, akaagiza ng'ombe pale, akachinjwa ng'ombe, ikafanyiwa kafara, then ikachukuliwa dawa na kupewa maagizo kama ambavyo alivyoambiwa mara kwanza kuweka katika chakula. Lakini mara hii alimwambia uweke katika kinywaji ambacho mumeo hukipenda zaidi. Basi tia katika glasi kinywaji kile, halafu nyunyuzia kidogo wakati aoni, halafu na ile ya kuchanganya kwa chakula na kuongeza nyingine bora zaidi kuliko ile. Basi Sabrina akachukua akaendelea kama kawaida. Ilipofika siku 3 baadaye, mume wake akarudi, akampigia simu kama ilivyo ada yake kumwambia kwamba amwandalie chakula na kinywaji chake ambacho mara nyingi hupenda. Basi Sabrina aliona ni fursa nzuri kwake, akachukua akafanya kama alivyoagizwa na babu. Sasa hapa ndipo limbwata lilipokuwa linaanza mambo yake sasa. Basi yule bwana akala na wakaenda kulala kama ilivyo ada kawaida. Walipolala wakapumzika. Yule bwana alipoamka asubuhi akamwambia Sabrina, mke wangu, mimi leo sijisikii kwenda kazini kabisa. Sabrina akamwambia kwa nini? Au uchovu wa safari mume wangu? Akasema hapana, wala si uchovu wa safari. Mimi ninapokaa na wewe huwa napata faraja sana kuliko kukaa sehemu nyingine yoyote. Kumbe lile limbwata sasa ndo linaanza kufanya kazi lile kubwa zaidi. Basi mwanamume yule hakwenda kazini siku hiyo, alitamani tu kukaa na Sabrina muda wote. Siku zikaendelea. Kesho yake pia akamwambia vile vile kwamba mimi siwezi kwenda kukaa sehemu yoyote bila wewe, vinginevyo uvae nguo hapa, twende wote tukakae ofisini kwa pamoja, nachezea kompyuta wakati na kuona usoni. Sabrina akaona sasa haya ni makubwa. Mume wangu si uende jioni hurudi? Akamwambia siwezi Sabrina, hata kuendesha gari siwezi pasipokuwa wewe uko pembeni, kwani wewe ndio kila kitu changu. Sabrina akaona sasa mambo yamepamba moto. Kama kawaida, Sabrina akamwambia okay, usijali. Basi akapanda gari na yeye akapanda, wakaenda wote mpaka ofisini. Akakaa kiti cha kushoto na akamwacha mumewe akiendelea kuandika database za mambo yake ya kiofisi. Baada ya hapo wakarudi wote, wakaelekea katika restaurant moja, wakapata lunch na wakarudi nyumbani. Siku zilivyokuwa zikienda zaidi na zaidi, yule mwanamume akawa anabadilika na kuonekana kama zezeta fulani hivi, kwamba kila anachokifanya basi Sabrina humshirikisha. Akipata huko labda milioni 800 700 katika kazi zake, huzibeba zote na kuzileta kwa Sabrina na kumwambia Sabrina yeye apange matumizi ya pesa hizo. Basi ikatokea mpaka pesa ya mafuta ya gari yake humfata Sabrina na kumwomba. Hali hiyo ikaendelea.
Sabrina akawa anafurahi, lakini akawa anaanza kupata mashaka sasa, kwani zile sifa zote za kiume ambazo yule bwana anazo kama kutoa posho kwa mkewe, kwenda kufanya kazi, zikaanza kupungua na kutamani awe na yeye muda wote. Hapo ndipo Sabrina alipoanza kushtuka kwamba limbwata ni sumu kali sana. Basi baada ya siku kwenda mbele, yule mwanamume akawa sasa kama zezeta mle ndani, anatoka anazunguruka zunguka tu, haelewi anachokifanya. Akikaa kidogo anamuita Sabrina, akikaa kidogo sasa, mpaka Sabrina kwake ikawa ni kama kelo kabisa. Baada ya mahaba sasa yakageuka kuwa mahabuba, kwa maana alishindwa kabisa kufanya chochote bila yeye kukaa pembeni na Sabrina. Sabrina akashtushwa sana, akampigia simu babu kwa siri. Babu akamwambia, hiyo dawa umeshampa, basi umeshampa tena, siwezi kufanya chochote kwa sababu nilikwambia hii ni zaidi ya ile niliyokupa mara kwanza. Huyo ni Babu Jamvi, mtaalamu sana wa mambo ya limbwata. Basi Sabrina akakaa na mume wake. Baada ya muda, yule mwanamume akawa haendi kabisa ofisini, haonekani, kutwa kulala ndani na kumuita tu Sabrina, Sabrina kila wakati. Basi akawa kama zezeta mle ndani, haonekani ofisini wala popote. Sasa baba yake wakati anatembelea huko ofisi zake, anakuta amuoni ofisini hata kidogo. Hivyo akampigia simu na kumsikia mwanaye akiongea kwamba mimi napumzika kwanza baba, mwaka mzima sifanyi kazi yoyote, nakaa na mke wangu tu. Baba yake akamuuliza, kinakusibu nini mwanangu? Akamwambia, hamna baba, nampenda sana mke wangu, hivyo ngoja nipumzike na mke wangu, kwani muda wote nakuwa niko bize. Baba akapata mashaka, akaenda kumwambia mama mtu, na siku hiyo wakafunga safari kama kwenda kumtembelea hivi. Lakini hali waliomkuta haikuwa nzuri sana, kwani alikuwa anatoka kama ndondocha fulani hivi, anatoka na midenda mdomoni na kuanza kunyata kama mtu ambaye ameparalaizi na kubadilika kabisa. Hakai sekunde moja isipokuwa anamtaja Sabrina. Wazazi hao walishtushwa sana, lakini wakajadiliana kama watu wazima kwamba hili tuliache kwanza, hebu tukajadiliane na wanetu kule nyumbani. Walipokwenda kujadiliana nyumbani, baadhi ya dada zake na yule mumewe na Sabrina wakasema labda tumchukue sisi kama sisi, twende naye sehemu tukajaribu kumwangalia kitu gani kinachomsibu. Basi hawakumwambia Sabrina kwamba wanakwenda wapi. Walikuja wakamwambia Sabrina, tuna mambo ya kiofisi kidogo, tunamchukua mumeo tunakwenda naye masuala ya kiofisi, zeni baadaye tutamrudisha. Sabrina akawa na wasiwasi kwa sababu mumewe tayari amekwisha badilika, hata yeye hakupenda awe vile, lakini dawa aliyopewa na Babu Jamvi imempa uzezeta kabisa yule mwanamume, kiasi kwamba kila kitu ndani ya ile nyumba Sabrina ndiyo mwenye mamlaka. Yaani nafasi ya mume sasa amechukua Sabrina na yule mume wake amechukua nafasi ya mwanamke. Basi walipokwenda kule kufanya mambo yao huko ya kitabibu na mila, wakakuta kwamba mwanamke yule mtoto wao amelishwa limbwata na mwanamke wake, na hilo limbwata ndiyo sababu ya mtoto wao kushindwa kwenda kazini na kushindwa kufanya jambo lolote lile. Hali ile iliwasikitisha sana, kwa sababu wale walikuwa ni familia tajiri na yule mtoto wa kike Sabrina alikuwa ametoka katika familia ya kimaskini. Yaani kwa kifupi, familia ya kina Sabrina ndiyo iliokota dodo chini ya mnazi. Lakini walishangazwa sana na mambo anayofanya Sabrina, kwa sababu Sabrina alikuwa anapewa kila kitu na mume wake. Alikuwa hana sababu ya yeye kutoa limbwata ama kufanya hicho alichokuwa akikifanya. Basi wale waliojadiliana kule wakasema, sasa turudi naye kwanza, tumrudishe nyumbani kwake, then sisi tuendelee na mipango mingine, halafu tukamchukue kwa ajili ya kumtibia zaidi. Basi yule mwanamume akarudi nyumbani, akawa sasa anachukua vyombo yeye, anaosha, anafanya kila jambo ambalo linafanyika na Sabrina mle ndani analifanya yeye. Basi Sabrina alikuwa anahofia sana, anamwona anatoa nguo anataka kufua, Sabrina anampokonya, anafua yeye.
Anamwambia hapana, mke wangu, wacha tu nifue na kupenda sana. Kumbe ni dawa ambazo alizomwongezea, ingawa yule mume alikuwa anampenda kwa dhati kabisa Sabrina, lakini Sabrina amemwongezea vyombo vya hatari sana. Basi ilipofika wiki nyingine, wakamchukua tena kwenda naye kwa mtaalamu na kuanza naye tiba nzuri huko. Wakakaa naye kama wiki moja, kwani walimuomba mkewe na kumwambia kwamba tunakwenda kidogo mkoani kwa ajili ya kufagilia makaburi, lakini si kweli, walikwenda kumtibia ndugu yao. Walikwenda huko wakamtibia, akawa yuko mzima kabisa, na baadaye wakajadiliana huko kama familia kwamba yule mwanamke si mzuri sana kwetu, anataka kutuulia mwanetu, ukizingatia yule kijana ni mtoto wa kiume peke yake katika familia yao. Hivyo wakakaa wakajadili, baba, mama na madada, kwamba Sabrina anatakiwa apewe taraka na kurudi nyumbani kwao, kwani vinginevyo atamuua mwanamume yule. Na mwanamume kwa kuwa alikwisha tibiwa huko na ndugu zake, aliambiwa stori nzima jinsi gani alivyokuwa, kwani vile alivyokuwa alikuwa hajijui maskini. Walimhadisia na yeye akapatwa na hasira, akasema leo leo naandika taraka tatu ili aondoke. Basi wakarudi pale, Sabrina akaita upande yule mumeo na Sabrina akaita mama zake na Sabrina, na upande wa kwao wakakaa na wakakabidhiana taraka pale. Mama yake na Sabrina alishtushwa sana, kwani sivyo ambavyo alivyomlea mwanaye hata kidogo. Lakini pale katika kikao hawakusema kitu gani kinaendelea, ila tu Sabrina mwenyewe alikuwa anajua kitu gani kilichokuwa kinamsababishia mwanamume yule kuwa vile alivyo, kwani mashoga zake ndio waliomshauri atoe pesa na kwenda kwa mganga ili kumdhibiti zaidi. Mwisho wake baada ya kumdhibiti amemuumiza na kumpa sumu mmewe. Hivyo basi Sabrina amepewa talaka na kurudi nyumbani kwao kwa sababu ya ushauri wa mashoga wa hovyo. Sabrina alikuwa anapendwa na mume wake kidhati kabisa, na yeye alikuwa anampenda mume wake kwa dhati kabisa. Hivyo kulikuwa hakuna haja ya kupeana mambo ya limbwata na kadhalika. Lakini mashoga ndio watu wabaya sana wanaoharibu nyumba za watu. Wamejaribu kumshawishi Sabrina kwenda huko, na baada ya kujenga Sabrina amebomoa. Sasa hivi Sabrina amepewa talaka na kurudi nyumbani kwao katika familia kapuku kabisa, ambaye haina mbele wala nyuma. Hivyo Sabrina kila siku anabubujikwa na machozi, analia kwa masikitiko sana kwa kuangalia ushauri wa shoga na kusikiliza ushauri wa mashoga. Hivyo Sabrina husema mashoga ni watu wabaya sana, uchukua zuri baya riache. Basi Sabrina analia, amemkosa mume na kijana yule ameoa mke mwingine, sasa anaendelea na maisha yake na mwanamke huyo uenjoy zaidi. Sabrina anasikitika sana sana, kwani mashoga wamempotosha na kuharibu ndoa yake. Nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Sabrina anajuta sasa. Nikushauri jambo moja tu ndugu yangu, usipende kusikiliza mashoga katika swala zima la ndoa, si wewe mwanamke wala mwanamume. Basi usisikilize watu, fanya maamuzi yako na serikali yako ya kichwa juu ya ndoa yako, kwa sababu kutunza ndoa si jambo jepesi, ni jambo zito, na ndoa inaangaliwa na watu tofauti na macho tofauti. Leo hii tumeona Sabrina amepewa taraka kwa sababu ya mashoga tu kumwelekeza njia zisizo sahihi. Mwanamume hahitaji limbwata hata siku moja, ila mwanamume anahitaji mapenzi ya dhati na kufanyiwa mahabuba ya kweli kabisa na kumpa mapenzi mubashara, ndio limbwata ya mwanamume, na sio kumkorogea midawa ya kienyeji. Hivyo utamkosa hata kukuta kama ya Sabrina. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kudondosha comment yako, kulike na kusubscribe.